3,500. Mimi natangaza leo nikiwa hapa Mai Mahiu ya mwaka ujao kuanzia mwezi wa 10 tunateremusha tena hiyo bei kwa wakulima wetu mpaka shilingi 2,500. Ile ilikuwa inauzwa 7,000, sasa tutawapatia wakulima wetu na 2,500 ili tuwasaidie wakulima wazalishe chakula, ndio njia ya kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Si ni kweli jameni? Unga itashuka wakati tutasaidia wakulima wazalishe chakula ya kutosha. Haiwezi kushuka tukifanya maandamano ama tukiweka sufuria kwa kichwa. Itashuka namna gani? Hata kwa dawa, hata kwa uganga itashuka namna gani? Watu wapotee. So mimi nataka niwaulize watu wa Mai Mahiu. Si namna hiyo? Huyu mtu wa kitendawili tufanyie nini? Ati mnasema tufanyie nini? Mimi nataka niwaulize kwa sababu huyu mtu anasukuma, anatumia pesa, ananunua vijana kuharibu Kenya. Mimi nataka niwahakikishie huyo jamaa nitakabiliana na yeye macho kwa macho. Na huyo mtu asahau ati kuna serikali atapata. Hakuna kitu atapata. Na mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, mambo ya uchaguzi tulimaliza, ni kweli ama si kweli? Hakuna vile mtu anaweza kupata serikali kupitia maandamano ama fujo ama vita ama ghasia. Si ni kweli? Huyu jamaa alisumbua, alipanga kupindua serikali ya Moi, ni kweli ama si kweli? Akakuja akahangaisha Kibaki, mara mkeka, mara sijui nusu mkate, mara sijui nusu nini. Ndio huyo amekuja akazungusha Uhuru mpaka ile Big Four yetu ikapotea. Akatupeleka huko BBI, huu ikapotea mpaka tukaingia madeni. Saa hii tuko na deni ya trilioni 9. Saa hizi amekuja ati anatuletea vita, ati tumlete ndani ya serikali. Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani na haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Mnasemaje watu wa Mai Mahiu? Mnataka Ati Tumpeleke Bondo? Haya, nimesikia sauti yenu sasa, nitajipanga vizuri. Huyu mtu lazima tumpeleke nyumbani. Hakuna dawa ingine, kwa sababu tukimwacha, unajua nilikuwa naona ni mzee. Sasa nawacha yeye hapo, anaanza kusema oh, unajua mimi si mtu mbaya. Saa hii nimeona amepanga maandamano. Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu Uhuru, hata wewe wachana na huyu mzee. Wacha kumpatia pesa ya kununua watu wa Mungiki wachome Nairobi. Wewe umekuwa rais, wewe kuwa muungwana. Tulikuunga mkono wakati ulikuwa rais wetu. Wewe wachana, uliunga mtu kitendawili mkono tukamwangusha, wachana na yeye, na usipowachana na yeye hata wewe tutakusafirisha na huyo kitendawili wako. Ama namna gani jamani? Si Uhuru Kenyatta sisi tulimsaidia. Saa hii anapanga kuchoma Nairobi, Nairobi imemkosea nini? Sisi tulimsaidia akiwa rais. Ama namna gani jameni? Sasa anazungushwa na huyu mtu ya sijui amemroga, sijui amemfanyia nini. Bure kabisa. So wacha nisiseme sana. Hapa tuko na viongozi. Wacha nianze na mama anaitwa Jane Kihara. Unajua huyo mama? Hapo iko kali. Haya, jaribu hapo.